Kuna watu aina tatu, harrama Allahu alayhimul janna, watu aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia pepo. Man hum ya Rasulullah? Sampuli ya kwanza anasema alayhi salatu wassalam, almudmin. Ma maana almudmin? Almudmin lilkhamr, mtu ambaye amekeuka mipaka katika ulevi, hataki kuachana na ulevi, miaka ingia miaka toka, yeye ni mlevi, makhmur, sakran, miaka ingia miaka toka. Si ulevi wa tembo peke yake, lianna alkhamr kullu ma khamara alaql, tembo ni kila kitu ambacho kinafinika akili. Kwa hivyo wale mudminun, watu ambao wanaendelea miaka ingia miaka toka, wa huwa mudmin, yeye ni mudminul khamr, wal iyadhu billah, anakufa wa huwa mudmin, mpaka inafika wakati wa sakaratul maut, yeye yuko katika idman. Hadha haramun alayhi aljanna. Mtu wa pili, Mtume alayhi salatu wassalam anasema wal aq, na mtu ambaye ni mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, aqul liwalidayhi, mtu ambaye hana taa juu ya babake na juu ya mamake, aona ashakuwa mkubwa, aona ana kazi, aweza kujitosheleza katika maisha. Kwa hivyo ishafika wakati wa kumtolea babake ujeuri, ishafika wakati wa kumtukana mamake au kuzungumza maneno anayoyataka juu ya wazazi wake wawili. Huyo anaitwa aq liwalidai. Wanadamu sampuli hii, in lam yatubu, iwapo hawatatubia, basi kuna hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an takuna aljannatu alaihim haram, kwamba pepo juu ya watu kama hawa huenda ikawa ni haram, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sampuli ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wadayuth, na dayuth. Man huwa dayuth ya Rasulullah? Mtume anatutafsiria man huwa dayuth katika hadithi hii, anasema wadayuth, na dayuth alladhi, ambaye yuqirru fi ahlihi alkhubth. Dayuth ni yule mwanadamu ambaye anaridhia uchafu juu ya ahli yake. Wewe umeridhia ule munkar ambao unafanywa na ahli yako, awe ni mke, awe ni mtoto wa kike, awe ni mtoto wa kiume, hawa wote ni ahli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uwakinge na moto.